KTN News.
Na mtazamaji, na hatma ya makamishna wanne wa IEBC ambao wamekuwa wakiandamwa na shutuma na shinikizo za kung'atuka afisini huenda imefikia kikomo. Kulingana na ripoti ya kamati ya haki na sheria katika bunge la kitaifa, Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Cherop na Justus Abonyo sasa imeonekana hawatakuwa na budi ila kufika mbele ya jopo maalum la kuwachunguza baada ya kuafikiana kuwa wana maswali ya kujibu kutokana na msimamo wao wa matokeo ya kura za urais. Wabunge wa Azimio tayari wamedokeza kuwa watapinga ripoti hiyo, wakidai kuwa serikali ya Kenya Kwanza inataka kulipiza kisasi tu.
Baada ya wiki nzima ya kuwasikiliza walalamishi wanaowataka makamishna wanne wa IEBC kubanduliwa afisini kutokana na msimamo wao wakati wa matangazo ya kura za urais mwaka huu, hatimaye kamati ya sheria na haki katika bunge la kitaifa wamekamilisha ripoti yao. Kulingana na baadhi ya wanachama wa kamati hiyo, wengi wa wajumbe waliamua kwamba wanne hao wako na kesi ya kujibu na kuwa Rais William Ruto anastahili kubuni jopo la kuwachunguza wanne hao. Makamishna hao wanne wamelaumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa katiba na kukanusha matokeo ya uchaguzi wa urais na kuruhusu kutumika ili kubadilisha matokeo ya kura za urais.
That's okay, Honorable Chair.
We cannot have a kangaroo committee here that wants to we cannot participate in a kangaroo proceedings.
If Honorable Junet does not want to participate, then it's only fair for him to leave the
Wajumbe wa Azimio walisusia vikao vya kamati hiyo wakidai kuwa wenzao walikuwa wanataka kulipiza kisasi.
You have to be decent.
Chair, we want to tell you we are not going to participate in a ceremony that is meant to kill
Honorable Chair.
We have heard you.
other Kenyans.
Whether you demonstrate or not, the final decision lies with our institutions that are properly placed to deal with such issues. So I think that that was ill-informed.
Ikizingatiwa kuwa muungano wa Kenya Kwanza una idadi kubwa ya wajumbe, basi huenda wanachama wa kamati hiyo wakawa na mteremko wa kushinikiza ripoti yao iidhinishwe na wabunge ili kumshinikiza rais kuunda jopo hilo.
We have the option of the House being recalled for a special sitting, whether it is on recess or on a short break. And we hope that once the committee finalizes its sittings and a report is done, the office of the clerk will inform the speaker's office accordingly, and a special sitting will be called.
Tayari Rais William Ruto ameweka hadharani msimamo wake juu ya kesi ya makamishna hao wanne baada ya kushikilia kuwa upande wa upinzani unastahili kuwapa wabunge nafasi ya kuimarisha tume za kikatiba na kufuata sheria. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Familia moja sasa